Yuda ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam jina la Bwana wa majeshi akaaye juu ya makerubi. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyokuwa kilimani. Nao Uza na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana, na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi, hata walipofika kwa uga ya Nakoni. Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu, akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa wakati wa sherehe, sherehe kubwa sana. Sanduku lilikuwa linabeba, the ark ilikuwa inabebwa kutoka mahali pale ilikuwa ikiletwa katika mji wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa amengoja kwa hamu sana, kwa ajili wakati ule alikuwa amepata kibali ya kupata kubeba sanduku kuileta katika mji wa Daudi. Lakini kwa hii miaka yote pale ilikuwa imekaa ni katika nyumba ya kina Uza na ndugu yake. Na katika wakati huu wote walifurahi sanduku la Bwana lilivyokuwa mahali pale. Lakini ole wakati wa kulitoa na kulihamisha ili ingie katika mji wa Daudi. Uzia alisahau ya kwamba kuna mamlaka yaliyo makuu. Akanyosha mkono ili apate kuzuia sanduku lisianguke. Nini ilimpata? Nini ilimpata? Na wauliza, nini ilimpata? Mauti, sivyo? Kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu. Mungu hasaidiwi katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wetu tumezoea kukamilishia watu wanaponena, tunawakamilishia, hasa akina mama tukiwa na wazee wetu. Najua mama ameumbwa ako na mambo mengi sana katika kinywa chake. Mzee anapotamka na wakiwa pamoja, sio ya kwamba huwa amewaza, huwa unaona anamkamilishia. Kamilisho hii kamilisho, jihadhari. Wacha mamlaka yatamalaki pale panapofaa pasipo wewe kuingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mamlaka yatamalaki jinsi yalivyokusudiwa, usije ukaingilia kati, kwani mauti yanaweza kukukumba. Endelea dada, hadi mstari wa 12. Ruka pale, tokea mstari wa 10, wa 9. Ruka enda mstari wa 9.
Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, litanijia sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obed-Edomu Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed-Edomu Mgiti muda wa miezi 3, naye Bwana akambariki Obed-Edomu na nyumba yake yote.
Endelea.
Kisha Mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibariki nyumba ya Obed-Edom na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed-Edom mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Hata ikawa watu waliochukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua 6, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta.
Asante. Tukiangalia kwamba katika kisa cha kwanza Daudi alipata kushikwa na hasira. Alishikwa na hasira ya kwamba Mungu, nimepata kibali kwako, nahamisha sanduku. Lakini katika kuhamisha sanduku, katika nyumba ile kulikuwa na amani, lakini tazama, huyu mtoto wa hiyo nyumba anapata mauti katika kuhamisha sanduku. Akasikia uchungu katika moyo wake, alikuwa na hasira katika moyo wake, na katika hali ya kuwa na hasira na akashindwa na akajiuliza, je, kweli kama huyu ni mtoto amekaa katika ile nyumba, ili sanduku la Bwana limekaa kwa huu muda wote, kulikuwa na amani, akapata majuto. Je, mimi nastahili? Je, ninastahili? Akajiuliza, kweli nastahili? Akajiangalia na akaona hastahili hata kidogo. Licha ya furaha na shangwe ile alikuwa nayo, aliona wacha ili sanduku siingie katika mji wa Daudi. Akaiacha katika nyumba ya Obed Zenebu. Na vile alikuwa kule, akapata ujumbe ya kwamba amepata baraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika uinjilisti wetu, katika hali ya huduma katika nyumba ya Bwana, huwa kunafika wakati unafikiria uko katika mwendo ulio sawa sawa, lakini sasa hivi unafikiria sasa uko katika hali ya shangwe na furaha, unafurahia matunda ya Bwana, unapata kipigo kinaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kipigo kinaingia, unaanza kuuliza Mungu, nimekosea wapi? Mungu, nimefanya nini? Lakini hapo unajua hii safari tunapotembea tuko watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wadogo kwa wazee, wa mama, kwa waume, tuko katika hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi pigo linakuja, mara nyingi tunakosa kutulia na kuuliza Bwana. Tunakuwa wa haraka kukata kauli. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kukata kauli hiyo, wakati mwingine ni katika huduma, saida unaitwa unasema hapana, niko na hii, niko na kile, niko na kile, lakini kile hutaki kusema iliyo ndani mwa moyo wako ili upate kupata ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali hiyo unatupa nafasi ya kuingia katika nyumba ya Bwana, na kumbe ni wakati huo ndio Mungu amekusudia malaika wake kushuka na kutoa baraka kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi tumepata kujikwaa katika hali ya huduma, katika hali ya Ukristo wetu, na tunabeba mkono tunasema hapana, kama ni hii hapana, kama wokovu ni hii hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wokovu hii hapana. Kama ni wokovu hili hapana. Mume wangu anafanya haya yote, kama ni wokovu hili hapana. Wacha niende kwa A nijaribu, niende kwa B nijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Kristo ni kubeba msalaba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Iko na challenges nyingi.
Nywee. Mwendo sio nywee. Katika hali zile unaona ule uliacha nyuma anatoa ushuhuda kwa ukuu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa revival, nimebarikiwa hivi, nimeweza kujenga nyumba, nimetoka kwa landi, niko na shamba, niko na hili, niko na hili. Sio inafanyika? Rudisha, jirudie vile Daudi alijirudia. Akasema, ninaenda kuhamisha sanduku la Bwana niliingize katika mji wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una Kristo na unasikia ujumbe wa Bwana, inua mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, umeliacha sanduku la Bwana kwa ajili ya yale umeshuhudia? Pengine umeona wakuu wakijikwaa, wakiwa wanafikiria wanasaidia na wanapata pigo, na unasema pengine mahali hapa hapafai. Bwana Yesu asifiwe. Jua ya kwamba Mungu anakusudi na kila jambo. Kama hangalifanya vile, Daudi na Waisraeli wengine hawangejua ya kwamba mahali Mungu alipo lazima paheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni ujumbe unatumwa ya kwamba mahali Bwana alipo lazima paheshimiwe. Usizoee Mungu wako. Mungu si mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Usimzoee mtumishi wa Bwana, yeye si mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Usizoee Mama Dorcas sababu yeye ni jirani yako. Sahau, ako na upako ulio tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Jua uko wapi katika nafasi ya uhusiano wako na Mungu wako. Tunaona sasa Daudi anafurahi tena. Amerudi nyuma na akaona ya kwamba hili sanduku la Bwana lazima liingie katika style iliyokuwa tofauti. Sadaka za ndama walio wanono, sivyo? Hii kukuwa tu kuimba na kuenda, lakini sadaka zilitolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa hali ya utakaso wa wakati ule. Je, wewe unapoingia mbele ya Bwana umekubali sadaka ya Kristo? Umekubali sadaka ya Kristo? Je, unatoa sadaka ya Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia ya kwamba Kristo ni yule jana, leo na milele. Bwana Yesu asifiwe. Na inaambiwa ya kwamba mahali pale alitembea, alitenda makuu na alifanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Je, Kristo unayo mwabudu siku ya leo, unapomuinua siku ya leo, je, ni yule Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Kristo ni yule jana, leo na milele, na kanisa kuwa ni Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Je, unashuhudia ukuu wa Bwana? Je, unaushuhudia ukuu wa Bwana? Unashuhudia utakatifu wa Kristo? Unashuhudia nguvu za uponya? Je, unashuhudia walemavu wakitembea? Je, unashuhudia neema za Bwana? Bwana anaponena nawe, je, unashuhudia? Sababu Mungu wetu habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Walifurahi, walirukaruka, sababu sanduku la Bwana lilikuwa linaingia katika mji wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda utasoma mstari wa 20 anzia 19 hadi 21.
Akagawia watu wote, makutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa Zabibu. Basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake. Ndipo Daudi akarudi ili awabariki watu wa nyumbani mwake. Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi wa watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mojawapo, ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema licha mimi ni mfalme, nitacheza mbele ya Bwana. Hapo nyuma tuliruka mstari mmoja, ile anaitwa huyo msichana wa Sauli anaitwa nani? Milka, si ndio? Milkae. Aliangalia katika dirisha na akaona mume wake aliyo mfalme anarukaruka, anarukaruka, na katika moyo wake, yani alimwangalia katika hali ya huzuni. Doesn't this man understand he's the king? Doesn't he understand he has slaves around him? Doesn't he understand? Katika moyo wake. Lakini katika ule moyo Mungu alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Manunguniko tunaonungunika akina mama juu ya waume wetu, tunawaita mioyo. Mnajua hayo majina? Si mnayajua hayo majina? Tunawaita majina gani? Mkisikia hayo majina yasipoitwa, mjue ya kwamba kuna nafasi. Saa zile mtu wa kike amekasirika, anaweza kuita mume wake jina lisilofaa. Bwana Yesu atusamehe sana. Bwana Yesu atusamehe sana. Kimoyomoyo alinena, na lilio katika moyo lilifika mahali mpaka likatoka. Akangoja saa ile mfalme anaingia. Kama ilero mwaka nango basaholo. Mwaka nango basaholo. Olola wako nakabala nebe baba yo. Malokolo shamwaka ndi. Praise the name of the Lord. Nzuri ya kukaribisha mpendwa anaweza kuwa ako na stress kule. Unapompatia hata ile tabasamu tu pekee ya tumaini, huwa inapoesha mengi machungu yale anaweza kuwa amepata kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Do we understand the authority? Tunaelewa? Je, tunaelewa? Tunaelewa mamlaka yaliyo juu yetu? Na je, tunahusiana aje na mamlaka yaliyo juu yetu? Tazama, Daudi alijielewa ya kwamba yeye ni mfalme na amekuwa na watu katika wakati huu wote. Hakuwaambia haleluya, mumeleta sanduku la Bwana, kwa hivyo nenda salama. Alifanya nini? Aliwapatia kila mtu waume kwa wake mkate, keki, wakaenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Je, tukiwa katika uongozi wetu huwa tunahusianaje na wale walio chini yetu? Daudi alifahamu ya kwamba watu wamechukua muda wao pale, na lazima alitaka waende katika amani ndio yeye apate baraka. Ndio hiyo sanduku liwe la maana katika mji wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia inakwambia na walimbariki. Alipowapatia walimbariki. They spoke blessings upon him. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Biblia inatuambia whoever blesses you I bless. Whoever curses you I curse. Kwa hivyo vile Daudi baraka, pia walipata baraka sababu Daudi alikuwa yule aliyetengwa na kupakwa mafuta ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Je, tunajua, tunatambua mamlaka ile tunayo? Je, Milka anaitwa Milika, Mikaeli, Mikali. Yes, Mikali mke wa Daudi. Tunaambiwa ya kwamba Mikali jinsi alivyokuwa vile na alinena vile, mume wake ukiangalia jibu alikwazika. Alikwazika. Na katika kukwazika alinena katika ujasiri hata zaidi. Akasema hata katika mbele ya hawa watumwa wanajua mimi ni mpakwa mafuta ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyumba yenu inajua kwamba mimi ni mpakwa mafuta ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tazama Bwana akasema nini? Nini lilifanyika juu ya huyu mama? Huyu mama hakuweza kupata mtoto hadi kufa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema hata mimi nilishapewa, sasa hata nikinena si mimi niko na watoto. Unaweza kuwa na watoto na una watoto. Bwana Yesu asifiwe. Speak good to your husband because yeye ni kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Nena wema juu ya mume wako sababu yeye ndio yule Mungu ameweka kuwa kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Akisononeka katika huo usononefu na yeye ako mbele ya Mungu, tunaweza kupata kipigo kikubwa kama ya yule mama. Unaweza kuwa umezaa lakini wewe ni tasa. Kwa sababu gani? Hauna matunda ya huoni matunda yote ya watoto. Si tuko na wazazi hata watoto wako ng'ambo, lakini ukienda kwa hiyo mji ukisikia watoto wako ng'ambo, yani hakuna uhusiano. Au mimi peke yangu nimeshuhudia hayo? Mmeshuhudia kuna watu wana kazi kubwa kubwa, watoto wao wako ile, lakini ukiangalia mahali wanakaa pako tofauti na vile watoto wao wako. Je, mmeshuhudia haya? Tazama kule nyuma ni nini limefanyika. Akina mama, tukiangalia Mungu ametupa nafasi kukuwa na muda mrefu sana, 75% ya kutengeneza hali ya mtu kuingia katika hali ya kuamua mema na mazuri, huwa anakaa katika mikono ya mama. Kweli urongo? Ukweli urongo? Maini meyo muliona mwema mwache jirani kuliko baba. Bwana Yesu asifiwe. Wa mama huku, ukweli au urongo? Wa baba mko na wa mama, mko na wa mama, mko na kina mama, mko na watoto wasichana. Ukweli au urongo? Kwa hivyo tujifunze kujua mamlaka iliyo juu yetu. Daudi alijifunza kujua mamlaka iliyo juu yake na alijua Mungu ako juu yake. Ndio maana Biblia inanakili ya kwamba Mungu alimpenda Daudi because Daudi alikuwa anatafuta moyo wa Bwana, kujua Mungu ana nini. Na katika huo uoga wa hali ya hasira ya Bwana, ndio maana Daudi aliona no, hapa hatuwezi kuendelea na hili sanduku. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika kitabu ya Esther, kitabu ya Esther, nataka Joy mtasomea kitabu ya Esther mstari wa kwanza hadi wa 5 ninapomalizia. Nataka utafakari, unatambua mamlaka gani inakuzunguka? Je, una uhusiano wa aina gani na hayo mamlaka? Uko na uhusiano wa aina gani? Pengine ni bosi wako katika ofisi, anaponena nawe wewe unageuza mdomo, unaangalisha upande ule, lakini ujue ya kwamba Mungu ana kusudi na kila mamlaka anayeleta mbele yako. And if you walk right na Mungu wako, ile mamlaka itaweza Saidia uende upeo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Joy. Wa kwanza hadi 5.
Zamani za Ahasuero, naye huyu Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi, juu ya majimbo 127. Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake huko Shushani ngomeni, mwaka wa tatu wa kumiliki kwake, ikawa aliwafanyia karamu maakida wake wote na wajumbe wake, wakuu wa Uajemi na Umedi, watu wenye cheo na maakida wa majimbo, wakihudhuria mbele zake. Akawaonyesha utajiri wa mfalme wake mtukufu na heshima ya enzi yake bora siku nyingi, maana siku 180. Hata siku hizo zilipotimia, mfalme akawafanyia karamu watu wote waliokuwepo huko Shushani ngomeni, wakubwa kwa wadogo, muda wa siku 7, katika behewa la bustani ya ngome ya mfalme.
9. Uendelee.
Tena Vashti malkia naye akawamizi wa nyumba 7 waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme amevaa taji la kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, na hasira yake ikawaka ndani yake.
19.
Basi mfalme akiona vema, na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria za Waajemi na Wamedi zisitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero, na umalikia wake mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Understanding the authority. Je, unaelewa mamlaka iliyo juu yako? Unaelewa mamlaka iliyo juu yako? Na je, unahusiana aje na mamlaka iliyo juu yako? Ukiangalia katika huu ufalme, Malkia alipata huo umalikia kwa sababu yeye alikuwa ni mke wa mfalme, si ndio? Lakini akafika mahali akalewa na ufalme. Mimi nasema ni kulewa na ufalme. Akajiweka nafasi moja na mfalme. Ndio maana Saida anaitwa pia ana kiburi. Ako na kiburi ya kusema I'm too busy. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu alipoita Sarai, Sarai alisema nini? Nuka. Au namna gani? Mtoto akilia ni vizuri, kifua nini? Ipanuke. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu aliitwa na akasema I am too busy. Pia mimi nina banquet yangu na wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Know your authority and relate with your authority. Jua mamlaka iliyo juu yako na uelewe jinsi ya kuhusiana na ile mamlaka. Tunaambiwa Vashti alipoteza umalkia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tu. Yaani huvugirira kabisa mara kutima uchinga. Mume anapokuchagua ameona kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuchagua ameona kitu ndani mwako. Kwa hivyo mara nyingi sasa hivi tunapata assignment tunajifanya tuko too busy. Tunaambiwa mfalme alikaa faragani na washauri wake, wakasema hii tabia ikiendelea wanawake wake wote watakuwa wa kiburi kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Si hata mnajua historia ya Kikuyu?
Mnajua historia ya Kikuyu? Akina mama walikuwa wanatawala. Na washauri wakakaa chini wakasema, na hao wanawake tuwape fimbo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nani alishawahi kusoma hiyo historia? Hata tuna walimu wa historia hapa. Wazee waliacha vitu vyote na wahakikisha kwamba Mumbi ule alikuwa ndio mtawala. Mimba kila mama, mimba kila mama, mimba. Kwa hivyo wote wakawa katika mikono ya wanaume, tusaidie. Hakutakuwa kukula, hakutakuwa na kitu chochote hadi wakati miezi 9 kuisha. Ukitoka huko manyuni huko na nguvu kweli? Ukiwa manyuni huko na nguvu kweli? Hivyo ndio mamlaka ilirudia wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ilikuwa iligeuzwa ratiba ile ilikuwa kwanza. Lakini mpangilio wa Bwana huwezi kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo unaona ya kwamba saa zile alikosa kuwa submissive kwa mume wake, alipasa kupoteza umalikia. Alipoteza majuto kwa familia yote. Kama wewe mume wako anakupatianga sukari kupeleka nyumbani na unabeba kichwa, next time utapata ako na statement mrefu nini na nini na nini, unapata hiyo shopping yako moja hiyo tu ndio aidha uende kwenye au ukate kwenda kwenye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha tuelewe mamlaka iliyoko. Vashti alipoteza, na ndipo hapo Esther alikuja akapata umalikia. Bwana Yesu asifiwe. You refuse to take assignment, mtu mwingine atapewa. Bwana Yesu asifiwe. Unakataa kazi ya huduma, mwingine atapewa. Kazi ya Bwana haitalala. Bwana Yesu asifiwe. So decide unataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Ambia moyo wangu amua leo. Kila mtu, moyo wangu amua leo. Ni nani utakayemtumikia? Asante. Natumai ya kwamba katika mwisho wa wazo hili utapata kujua ya kwamba hakuna vacuum katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, wacha tubaki tukiwa submissive. Ukiwa submissive utaitwa mjinga au utaitwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mmoja huwa naambia kina mama, wacha mambo ya kuficha ficha. Uko na project alafu unaficha ficha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mmoja ule nikificha ficha, nakwambia nitakuja na nduru, vimeharibika, vimeharibika. Sasa siri ilikuwa ya nini? Na kutoka hapo nimejifunza hakuna siri kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze sababu Mungu ameweka hesabu yake ya moja kwa moja ikawa moja ukiongeza kwa moja mbele ya Bwana ni moja. Usiweke mbili, sio mbili. For you are made one. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Tuwashirika katika meza ya Bwana. Tuko katika ushirika wa Bwana kama kiumbe kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujifunze kutii waume wetu, sababu waume wetu ndio vichwa vya Bwana ameweka juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tazama mamlaka iliyo kwako katika hali ya kiroho na uitii. Usiangalie jinsi unavyoona mbele katika macho yako, angalia kilicho ndani. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie huyu ni mdogo amefanya nini, angalia kilicho ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wa pastors, tuko na madeacons, tuko na baba mtumishi, tuko na viongozi tofauti. Tafadhali usiwahi kujaribu kuinua mdomo wako, na ninaona ni vyema sana nishiriki nanyi kwa sababu ni wakati wa Pasaka, ni wakati wa Pasaka. Najua baba Deacon alianza kusoma hiyo kitabu, ilikuwa kitabu ya Mathayo 26, 28. Mathayo.
28. Katika hali ya Pasaka tunajua kwamba kanisa la Kristo liko kwa sababu ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Resurrection gives us a reason to stand and proclaim the word of Jesus. Praise the name of the Lord. Ni ufufuo tu inaofanya Mkristo anakuwa wa muhimu katika hali ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kama Kristo angalibaki katika mauti, hakungekuwa na hali ya Ukristo. Hapana. Lakini katika ufufuo tunapata kusudi ya kunena makuu ya Kristo, sababu kweli anaishi na anaishi daima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusomee Mathayo 28. Mathayo 28. Katika Mathayo 28 kwa ajili ya wale watu wako kuwa wameingia, anzia mstari wa kwanza. Catherine.
Hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu ya malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo haya, ndiko mtakakomuona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu na makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee wa kufanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likanena kati ya Wayahudi hata leo. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja akaona, akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha.
Niliona kama sitakuza mahali pa Kristo na mama, sitakuwa nimekamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hapa ni Martha na Mara Magdalena wanaenda katika kaburi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika wafuasi wa Kristo kulikuwa wanaume na wanawake, si ndio? Na ukiangalia mpaka dakika ya mwisho alikuwa na waume. Kabla hapo ndio achukuliwe aende kusulubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake walikuwa kando wakilia, wakiomboleza, sababu walikuwa wamekutana na Kristo katika hali ya kipekee. Najua mama wasifikirie vile Kristo alienda na amekufa na amekufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Beba habari na useme ukuu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Waambie ukuu wa Bwana, Kristo anaishi hadi wa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa la Kristo, katika msingi wa Kristo, mama amehusika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akina mama, tujipe moyo katika ushirika wa hekalu la Bwana. Tujipe moyo katika utumishi kueneza habari. Ndio maana Dorcas ziko pale, kwa sababu zina msingi wa maalum katika kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. We praise the name of Jesus sababu ametupatia nafasi ya kipekee. The Lord be glorified sababu ametupatia nafasi ya kipekee. Wababa tushirikiane, tupatiane akina mama nafasi wanaposimama katika pengo kwa ajili ya jamii. Wacha tuwapatie nafasi, wacha waingie katika Dorcases, wacha wasimame kwa ajili ya jamii, sababu mimi najua machozi ya mama ina maana kubwa mbele ya macho ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. We give all the glory to Jesus and tell of his love, and tell of his love.